Kuna mhubiri mmoja mashuhuri, iko humu, iko hapa. If you want truth to go round the world, you must hire. Kwa hiyo kama basi,
Endelea halafu maliza.
Mheshimiwa Spika,
Endelea.
Mheshimiwa Spika, ninamalizia kwa kusema kwamba if you want truth to go round the world, you must hire an express train to pull it. If you want truth to go round the world, you must hire an express train to pull it. But if you want a lie to go round the world, it will fly. It is as light as feather, and a breath will carry it. Ukitaka kuongea uongo ziko na nyingine iya
Endelea.
na nyingine ambayo mtapata. Mfaransa ana ni kwamba hiyo tafsiri yake ni kwamba Mfaransa alisema
Mungu tuondolee vichaa bunge lijalo.
ni kwamba, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, nataka kumalizia kwa kusema kwamba ukitaka uongo usikike kwa haraka sana, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa, malizia kusimalizia hotuba yako.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, namalizia kwa kusema kwamba kwa sababu Mheshimiwa Spika, baada ya
Mheshimiwa Spika, sisi tutafanya fujo akizungumza, sisi tutafanya fujo hao.
Mheshimiwa.
Wakifanya fujo akizungumza, afanya fujo. Wewe Machana, sisi tuna mdomo na sisi mtafanya fujo mkizungumza.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Fanya.
Kesi umekatiwa kesi.
Waheshimiwa wabunge, nawaambieni hivi, watu wametumia kura zao kuwachagueni nyinyi, na mahali tunapozungumza katika nafasi kama hii, kila mtu anatakiwa asikilize, na mtu yeyote anayetumia maneno yake pasipo ruhusa, maana yake hana maana. Ukitumia maneno yako bila ruhusa hayana maana.
Mheshimiwa Waziri, ya maana umeshasema, natosha.
Mheshimiwa Spika, kwa hali ya kiungwana naomba kuwasilisha hoja.